Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Baba Paroko wa Kimara, Mheshimiwa mapadre kutoka Yamamai na mapadre kutoka mashirika mengine, waheshimiwa watawa, masista wetu wa DMI, waheshimiwa wazazi wetu, waumini na viongozi wote wa kanisa la Kimara, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli leo ni siku ya furaha kwetu sisi masista wa DMI, sisi ambao tumefunga nadhiri zetu kuu siku ya leo. Tuna furaha kubwa kabisa kujumuika nanyi siku ya leo ambayo ni siku ya kukumbukwa katika maisha yetu. Tumeshukuru na tunafurahi kwa sala zenu, kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu na Baba Askofu ambaye aliyetuendeshea ibada siku ya leo, paroko na wote ambao mmetuombea siku ya leo. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mungu Mwenyezi wa milele, wewe ni upendo na mwanga, tumaini la usiku na kusudi la uzima. Tunalo kila la sababu kuwapatia sifa na utukufu. Siku hii kubwa na thamani, tunatoa shukrani zetu za furaha. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya utukufu na baraka alizotujalia kwa kila mmoja wetu. Wewe ndiye ulioifanya siku hii ya leo iwe ya kukumbukwa. Tumetujaza neema na kutupatia nafasi ya kusherekea kama maandiko yanavyosema, kila mmoja alivyoitwa kwa jina lake ni mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Tunakiri na kukubali ukuu na uwepo wa nafsi kustahili kupewa shukrani zetu. Baba Askofu Stefano Musomba, wewe ni mtu mwenye furaha na unatoa huduma kwa upendo wa dhati kwa wahitaji wote wa kanisa. Mhashamu Baba Askofu, tunapendezwa na maisha yako ya unyenyekevu na mwongozo wako. Kwa taadhima tunakushukuru Baba kwa kutuendeshea ibada hii nzuri leo. Na sasa namkaribisha Mama Mkuu wa Tanzania, Sister Michael Amal wa DMI, ampongeze Baba Askofu. Makofi na vigelegele kwa baba.
Ya mtoaji. Pia shukrani ni lugha ya moyo iliyokuwa na furaha. Tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru baba mwanzilishi wa shirika letu la DMI na MAMI na AMI, Mheshimiwa Baba J.E. Arulraj. Ni mtu aliyejazwa hekima, mwongozo wa kimungu na mwenye ndoto za kujenga jamii yetu ya kimisionari kwa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya kanisa, hasa kwa mashirika. Kwa moyo mkunjufu tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tunakuomba utuongoze roho zetu katika maisha yetu ya kitawa, hasa wakati wa maandalizi yetu. Tunamshukuru sana baba yetu mpendwa.
Kama tunavyojua, mwanzilishi wetu wa shirika Father J. Arulraj hayupo nasi katika mahafali haya, Lakini tunamshukuru aliko ni India. Sisi tuna furaha kubwa kabisa kumshukuru mwanzilishi wetu ambaye yupo nasi hai kutuongoza na kutulea kimaadili. Tumpigie tena makofi. Neno la shukrani hupatia furaha kwa moyo wa mtoaji. Ni kwa upendo wa kweli kumheshimu mama yetu Virgin, msimamizi na mwanzilishi wa shirika la DMI na ya Mamai. Alikuwa ni mama mfariji na mwenye huruma kwa wote, na sasa yupo mbele za Mungu pamoja na watakatifu kutuombea sisi wanafamilia wa DMI na ya Mamai. Sasa tukae kimya na tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mama Virgin.
Kama maji ya mvua yanavyoleta uzima na ustawi kwenye ardhi, ndiyo maneno yaletavyo shauku na nguvu kwenye moyo. Siku hii ya furaha tunamshukuru mama yetu mpendwa Sister Lalita, mkuu wa shirika letu, kwa kutuongoza tukue kiroho na kimwili. Sisi masista wadogo tupo hapa kumpongeza kwa ajili ya matendo ya kiuadilifu. Tunamshukuru sana mama yetu, makofi kwake.
Ni kwa wingi wa furaha na fadhili kuwashukuru viongozi na washauri wa baraza la shirika. Sista wetu mpendwa aliyoko mahali hapa, Mheshimiwa Sister Michael Amal, mama mkuu wa nyumba ya Tanzania, pamoja na washauri wake ambao walichangia upendo wao wa dhati na kututunza ili tukue kimaadili na kumpendeza Mungu. Asante sana masista wapendwa. Namkaribisha Sister Elizabeth ampongeze mama yetu mkuu wa Tanzania. Makofi na vigelegele.
Hakuna kinachoheshimiwa zaidi kuliko moyo na wa shukrani. Tunapenda kuwashukuru masista wetu wapendwa, wa kwanza kabisa wa shirika letu la DMI waliokuwa kwa muda wote pamoja nasi kutuongoza, kutuletea na kutusaidia katika safari yetu ya kiroho ili tutoe maisha yetu kwa Mungu na kwa shirika. Tunawashukuru sana wapendwa masista wetu, makofi kwao.
Shukrani ni kitu kikubwa, inatuweka kwenye hali ya unyenyekevu. Kwa moyo mkunjufu tunamshukuru mama yetu mkuu wa shirika wa kipindi cha mwanzo ambaye katika siku hii ya furaha so mwingine ni Sister C Rita. Alikuwa ni mama mwangalizi na msaada, mtiaji moyo na nguvu ili tuishi maisha bora ya usista. Sister, tunaomba usimame na tumpigie makofi na vigelegele.
Shukrani ni uzuri wa moyo kama ua. Tunawashukuru mafadha wa shirika la MMI, Padre William mkuu wa shirika la mapadre wa MMI, mpendwa Padre Anthony Mtu, msaidizi mkuu wa mapadre wa Tanzania, kwa kutupatia mafundisho na kutupa maneno mazuri tulivyofanya retreat. Mungu tunaomba msaidie na pale alipopunguza aongezee. So namuomba sister mkuu ili aweze kumpongeza. Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Baba Padre Timothy, paroko wa parokia ya Kimara, tuna furaha kubwa kukushukuru kwa kutusaidia katika kuweka mipangilio yote, muda na misa. Baba Paroko, leo sisi tuna furaha kubwa kusimama mbele za watu na kutoa shukrani zetu kwa msaada wako uliotupatia. Asante sana Baba Paroko. Namkaribisha Sister C. Rita ampongeze baba yetu mpendwa. Makofi.
Tunawashukuru wazazi wetu leo hii kwa baraka, upendo na sala zao kwetu. Maneno hayatoshi kuelekeza jinsi gani tupo wa pekee kwa siku hii ya leo. Mmetufanya sisi tuwe watoto wenu. Tumefurahi, tuna furaha kubwa sana kuwashukuru nyinyi wazazi kwa mema yote mliotutendea sisi mpaka kufikia siku hii ya leo. Hatuna budi kuwashukuru nyinyi wazazi. Mungu aendelee kuwatia moyo. Tunawashukuru sana wazazi wetu.
Tunawashukuru sana wafanyakazi wote wanaofanya nasi kazi katika misheni mbalimbali. Mheshimiwa Mr. Anant na familia yake, Mheshimiwa Mr. Herman na familia yake, kwa kuwa pamoja nasi bega kwa bega. Mungu awabariki na kuwatia nguvu katika utoaji wao wa moyo. Tunawashukuru sana wafanyakazi wetu.
Shukrani za pekee kwa viongozi waliotusaidia katika mafundisho. Sister MK Trisa, Sister Venus waliweza kutufundisha na kutusaidia katika maandalizi ya nadhiri. Pia tunawapongeza kwa neema pekee walizotujalia. Pia tunazitoa shukrani zetu kwa Sister C. Alokia Meli, kiongozi na mshauri wa nyumba ya masista, kwa muda aliotusaidia. Alikuwa tayari kuwa nasi kama nguzo na nguvu yetu. Asante sana sister, tunaomba tumpongeze.
Tunatoa shukrani zetu kwa walezi wa nyumba zote, masista waliotuonyesha mfano mzuri wa maisha na huduma, walitupatia, walituongoza na walitupatia mbiu ya kiu ya wito. Tuliweza kuwatumia wao, walikuwa tayari kutusaidia kwa chochote tulichokiomba. Walikuwa tayari kutusikiliza penye magumu na penye raha, kutuunga mkono na kutulinda ili tuweze kuwa watoto wa Mungu. Na leo hii tunawashukuru sana.
Shukrani zinaleta ufahamu kwa yale yaliyopita, yaletayo amani na kuomba kunayokesha. Tunawapongeza waliotupa mafunzo, masista na mapadre wa MMI. Kwa kweli wametufundisha na wametusaidia na wametupa elimu na mafundisho. Asanteni sana mapadre na masista, tunaomba tuwapongeze.
Furaha moyoni ni shukrani moyoni. Tuna furaha kubwa kutoa shukrani kwa masista wote wa jumuiya zote za hapa Tanzania ambao wamejumuika pamoja nasi. Mama yetu wa nyumba Sister Antonia ambaye yupo hapa, masista wadogo, masista wa jumuiya ya Kimara, Kibamba na Mbweni, manovis na makandidati.
Kwa busara na msaada wa upendo waliotuonyesha kwetu tulioishi hapa na maandalizi yote ya siku ya leo. Asanteni sana wapendwa masista wetu.
Hatuna budi kuwashukuru viongozi wa parokia, waamini na kwaya ya parokia ya Kimara kwa kuimba vizuri na kupanga liturujia kwa mpangilio mzuri unaofaa. Asanteni sana waamini na wanakwaya na viongozi wote wa kanisa. Asanteni.
Na mwisho kabisa, kwa moyo wa furaha tunawashukuru wote waliotoa michango yao kwa upendo, walioonyesha moja kwa moja na kuifanya sherehe hii iwe kubwa na yenye mafanikio. Michango yenu imekubalika, tunawapongeza. Tunasema asanteni sana. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Tuwashangilie tena. Nakumbushwa, na ni kweli ni uzee, nakumbushwa kwamba nazeeka. Ningependa kutambua pia uwepo wa mafrateli I hope the Missionaries of Africa ambao wako pamoja nasi. Tunaomba tumtupe hi-fi. Asanteni sana. Nakumbushwa tena pia tulikuwa tumesahau kuna masista wanaitwa Benedictine wa Chipole, wako wapi? Samahani, poleni kwa sababu ya uzee. Mwisho kabisa, kabla sijamwalika Baba Mhashamu, Baba Askofu, naambiwa na kamati ya liturujia kwamba sijui ni hapa ama ni pale, lakini nafikiri ni hapa, kwamba masista wasimame hapa, mna zawadi kwao. Kwa hivyo tufanye ile tukio haraka haraka, tukimaliza naomba tumwalike Baba Askofu atumalizie misa. Masista, kaburi, not kaburini, karibuni. Ni hapa hapa, ni nje? Ni hapa, karibuni. Kwaya, mtuwekee kawimbo haraka haraka, mwenye na zawadi alete ili tumalize haraka haraka.